Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, ni debi ya watani wa jadi hapo Mei 8 mwaka huu katika uwanja wa Mkapa. Hebu tuambie wewe kwa uchambuzi wako, mwelekeo unauonaje na upepo umekaaje?
Asante ndugu mtangazaji, na kwa kwanza naanza kusema kwamba naitwa Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kidumu eneo hili la Karume Center Coffee. Mimi nataka nikasema kwamba siko katika utabiri na siko katika uchambuzi sana, bali tu niko katika kuzungumzia mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo wa leo sio wa kiuchambuzi. Mchezo wa kesho kutwa wa Jumamosi sio wa kiuchambuzi, ni wa kuzungumzia tu jinsi unavyouona kwa wewe. Ndio maana unaona baadhi ya media nyingi zinazungumzia tu masuala ya dabi, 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 hawazungumzii ule uchambuzi umizani. Ukizungumzia uchambuzi unaenda kuiangusha Yanga mbali, na unaweza ukachambua mpaka ukaona Yanga akakimbia hiyo mechi yenyewe. Sasa ni bora tuzungumzie tu kama dabi ili Yanga nao wawepo na waendelee, tuendelee kuwa nao. Lakini kama tutasema tuchambue, uwezo ni mbingu na ardhi, Yanga na Simba. Tayari Simba imemwacha Yanga mbali sana katika sayansi ya mpira, lakini katika dabi Yanga bado yupo, sababu ni Mtanzania na ndio muasisi na ndio mwenye historia. Ndio maana leo hii Yanga ikosa kombe wanaita Yanga nani timu ya historia, bingwa wa historia. Akikosa hela inaitwa nani timu ya wananchi. Hapo haina hata 100 hapo. Wanarudishiwa wananchi, wanaichangia. Ikipata hela nasikia da Yanga Afrika hiyo. Kwa hiyo kuna majina mengi sana inapewa kwa ajili ya kuikumbatia, lakini ni kwamba katika sayansi za mpira Yanga imehama. Sasa namna nirudi tu katika mchezo wenyewe kama mchezo. Mchezo utakuwa ni mzuri na imani kutokana na maamuzi yaliyokuwa yametangazwa. Namfahamu vizuri kakaangu yule, ni mtu ambaye anafuata sheria 17 za mpira wa miguu. Sasa namna tu ni ile kupushani ya Simba na Yanga tu, twende sisi wenyewe tukamharibie yeye ili akosee. Sababu huwa sisi watu wa Simba na Yanga tuna staili ya kumharibia refari akosee, tunamlazimisha. Lakini na imani kama tutamwacha achezeshe yeye, afuate sheria 17, na imani Yanga Afrika ataenda kupata ile kitu kinaitwa aibu. Kwa sababu gani? Na bila kuifunga Yanga hatujamfundisha, na atashindwa kwenda katika mabadiliko ya uwekezaji naye ili akae sawa. Sababu leo hii kama Yanga mimi nitamwacha, alafu nimemfunga National kama mwana Simba, maana yake Yanga Afrika atashindwa kujitambua, mimi kumbe sio nini, sio mgonjwa, mimi mzima. Sasa ili awe mgonjwa lazima tumpe idadi ya magoli, aidha goli 4 au 3 kavu, alafu ili ajue kumbe mimi kwa inaumwa. Unajua siku zote mgonjwa ukimwambia unaumwa bila kwenda kumpima ni ngumu sana kujitambua, lakini kwa sababu Yanga Afrika ni timu yetu ya historia, ni timu yetu ambayo imesababisha tumepata uhuru, tunawasha umeme kwa sababu ya Yanga. Kazi yake ndio ilikuwa ile tu, lakini kwa sasa kwenye mpira wa miguu, kwenye pichi Yanga Afrika bado haina tija, kwa sababu unaangalia hapa kuna Shomari Kibwana, kuna Metacha Mnata, kuna mtu mmoja anaitwa Yasini Mustafa, hapa juu kuna Milimolo, hapa juu kuna Ninja. Angalia majina yote niliyokutajia hapa, sio majina ya mpira haya, ni majina tu ambayo amepeana peana, kwa sababu hakuna mwanadamu anacheza mpira anaitwa Ninja. Sisi tulijua hapa tamkuta Kevin Ndani Cotton Juice. Umeona majina ya mpira hawayataki, wanaita maduka, wanatuletea majina ya kininja ninja. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa wachezaji wale kwa nao. Halafu angalia safu ile ukutajia watu wanne. Waje wakutane na safu ya Bernard Morrison, mwanasheria wa Tanzania aliyeshinda Tanzania nzima. Maana serikali nzima ilisimama kwa ajili ya Bernard Morrison na alishinda. Halafu uje umchukue mtu mmoja anaitwa Luis Miquissone, Messi wa Tanzania ambaye anapiga miguu yote. Mguu wa kushoto una nguvu asilimia zote, mguu wa kulia una nguvu asilimia zote. Halafu hapa katikati uje mkute Mugalu ambaye anaweza kusimama na beki watatu wanne. Umeona? Alafu hapa chini kidogo je mkute Chama. Angalia chini kidogo kuna mtu mmoja anaitwa Chikwende Mkojo. Yanga yenyewe alimuita. Kwa hiyo kuna hatari kubwa Yanga inaenda kukutana nayo. Lakini kwa sababu kiuhalisia ni kwamba hivi ni timu za Tanzania na hii ni dabi ya tatu barani Afrika. Sasa dabi yenyewe itakuwa ni ya aibu kwa upande mmoja, sababu Yanga hawajajiandaa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Walijiandaa kwa sababu ya ugomvi. Sasa ugomvi wao ndio watakuja kuonyesha kwenye mpira kwamba hawana kitu, ndio itokee haya ambayo yatatokea kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nina imani mtangazaji, Yanga Afrika ana asilimia nyingi ya kufungwa, ana asilimia 85 ya kufungwa goli hata 8. Ili aende akajifunze kwamba lazima nikicheza na Simba niende katika mabadiliko, sababu Simba jeuri hii tunaipata kwa vipi? Kutokana na mabadiliko tunayofanya. Ukiangalia mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba yuko tayari, mtendaji mkuu wa klabu Babla yuko tayari, mwenyekiti wa wanachama Mangungu yuko tayari, msemaji wa Simba Manara yuko tayari. Ukiangalia na sisi washabiki tuko tayari, wanachama wako tayari. Sasa kipi kinaharibika hapa? Hapa hakuharibiki kitu, tunaenda kumdhalilisha Dar es Salaam Yanga Afrika. Tumkumbushe kwamba uwezo wake ni mdogo katika mpira wa miguu.
Mpira matokeo, lakini kija kufungwa itakuwaje?
Asante. Mpira matokeo na ni matatu vile vile na kuongezea, japokuwa umeishia tu kwa matokeo ni matatu. Matokeo matatu yanatokana na takwimu. Yaani takwimu za aina yako unavyojiandaa ndio matokeo nayo yanakuhitaji. Matokeo ya kuhitaji wewe ambaye unakurupuka tu. Kwa sababu ukiangalia Yanga ni kama kikundi sasa hivi cha watu kadhaa. Angalia makamu mwenyekiti mwenyewe kashaharibu, amefungiwa. Ukija ukiangalia kuna baadhi ya wasemaji wenyewe wanafungiwa. Sasa hakuna muelewano. Kama juzi hapa tayari Mdhamini wao na mfadhili wao amesema hawezi kuweka tena hela kwa sababu tayari anataka mcheze tu mpira, na baadhi ya wachezaji wa Yanga bila hela hawafanyaje? Hawachezi. Sasa hii ni kosa kubwa sana katika mpira, na kosa kubwa aliyokosea Yanga Afrika ni kubadilisha baadhi ya makocha watatu katika wanne katika msimu mmoja. Hili itaenda kwa gharimu na kumsingizia kaka yetu Mwambusi kwamba amefiwa, anaenda kuzika, atarudi Jumapili. Mpaka leo Mwambusi hatumuoni ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu ambaye tumeletewa tukaambiwa huyu anakuja kwa ajili ya kujikava nafasi mwakani, sio sasa. Tulijua atafuata heshima ya mpira, lakini kwa sababu ameukosea mpira, wamemlazimisha kocha aingie front, akutane na Chuck Norris, akutane na Gomez, akutane na mwanasaikolojia, akutane na kocha bora barani Afrika kwa sasa, kwa sababu ndio mtarajiwa kwenda kuchukua kombe la Afrika. Ni hatari sana kwa sababu yule kocha wa Simba ndio master katika Simba. Hana huruma. Hana huruma hata kidogo, ataenda kuiadabisha Yanga na si wote tutasema huyu kocha hafai, wageni wasije kwa sababu ya kumwadabisha Yanga. Na Yanga bila kuadabishwa hawatakaa sawa. Na ndio maana hata akija mwana Yanga hapa akizungumza, atakwambia tu ile ndio dabi bwana, unajua dabi wewe, wewe mtoto mdogo. Wanatuletea mambo ya asili, mambo yaliyopita ambayo sio ya sasa. Mpira blaza ni science. Mpira mtangazaji bila ni science na ni hela. Sasa kama huna hivyo vitu viwili, huwezi kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo Yanga Afrika waendelee kuaminisha baadhi ya wachezaji wao, kwa sababu nina imani Tuisila Kisinda atamchoma sindano ili acheze. Alafu kuna mtu ambaye ana punzi za asilimia chache na akichoka huwa anatukana na anagombeza. Si ndio maana Saido atawapiga wanaanga wenyewe. Juzi kawaambia akili hawana. Sasa kesho kutwa atawapiga ngumi makocha wale wote. Nina imani hiyo. Kuna mtu mmoja pale anaitwa nani? Javu. Watamchoma sindano ili acheze kwa sababu ndio mwenye afadhali mimi namuona. Lakini usiniambie Ninja. Usiniambie Lamine Moro. Hao watu ni wakorofi, ni wagomvi, sio watu wa mpira. Wataenda kukutana na watu wa mpira alafu watarusha ngumi. Kwa hiyo mimi mtangazaji niseme hivi, hii ni dabi ya Tanzania. Lakini dabi ya Tanzania haina nguvu kwa sababu upande mmoja umechoka zaidi, upande mmoja una imara zaidi. Lakini kiuhalisia tunaurudisha kwa sababu mpira wetu ni wa kivetu vyetu ya Tanzania yetu. Kwa hiyo tunairudisha Yanga ionekane kama ina mantiki. Lakini kisheria ingetakiwa Yanga Afrika iseme hizi point tatu hatuzitaki kwa sababu tunachana na Simba. Simba chukueni tu, sisi tunakimbia. Ilitakiwa ifanye hivyo, ndio mpira unavyotaka mtangazaji. Kwa hiyo mimi niseme
Kwa hiyo hakika goli ngapi? Hakika goli ngapi?
asilimia nyingi, sisemi lazima, asilimia nyingi Yanga Afrika inaweza kufungwa hata goli 8. Asilimia nyingi. Ili ajifunze. Hata mtoto ukimchapa fimbo moja sajua fimbo moja tu, mchape 8. Kwa hiyo nina imani kwa asilimia 85 Yanga Afrika anaweza akapigwa 8. Kwa asilimia 15 Yanga Afrika anaweza akazuia goli 8. Asante.
Mimi naitwa Salumu Ramadhani Shemgaa. Tunaelekea kwenye dabi ya Simba na Yanga. Mimi mwendo ni ule ule uliotokea Zanzibar. Hawa huwa siwaachi. Ujue hawa watu sio wa kuacha salama. Hawa ni wa kuwapiga tu. Ndio maana ukaona Zanzibar nimewapiga juzi pale kwenye ligi, umeona lile Kisinda kamwambia mzee twende, kaishia njiani. Sasa unafikiria safari hii itakuwaje?
Lakini wao wamesema kwamba wako fiti katika kila sehemu, kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa bosi wao. Nyinyi kwenu vipi?
Sisi tuko fiti kwa sababu unapofukuza kocha ni uwezo. Yaani utajiri. Yaani kwa sababu umeingia mkataba naye milioni 400. Sasa akizingua unamfukuza, tunaleta mwingine kwa sababu hela tunayo. Na ndio maana ukaona ile hali ilivyotokea. Sababu mpira una masiara, mpira uvumiliki. Kocha unalipwa hela nyingi. Sasa ukizingua unaachwa kwa sababu hela zipo. Hawa jamaa anashindwa kuacha kwa sababu hela hawana. Anyway, mimi kesho kutwa na kuhakikishia kwamba kuna Yakuba, kuna Kisinda, chini kuna yule Mwarabu, wataalamu wa mpira. Umeona bwana, Anapochukua mpira, anapompa Yakuba, pembeni huku kuna, alafu sasa Kisinda uzuri wake anawaambia wale wazee wote wawili twende. Matokeo ukaona ile hali. Na kesho kutwa nakuambiaje? Simba hatopona goli 3. Hizo 8 sijui nini ni ushabiki ambao haueleweki. 3 Simba anakufa. 60% naenda kumfunga Simba.
60%. Wao wamesema 100%, goli 8 mtachomoa.
Wao wakisema 100% ni kujiona kwamba wanajua. Ngoja nikwambie mtangazaji, Simba wale wachezaji ni wachezaji laini, watoto wa mama. Alafu sasa isitoshe mimi kwani Zanzibar Kagere alienda hewani kufunga goli? Ninja hewani anaenda chini anaenda, sasa atamwacha. Na Ninja kasema kwamba kuna mtoto wao anaitwa eti Konde Boy. Huyu mtu sijacheza naye. Sasa nakuhakikishieni washabiki wa Yanga, huyu jamaa atatoka. Yaani huyu jamaa hatomaliza dakika 90. Yani kwamba atamkaba, yani atamkaba ashindwe kucheza mpira. Umeona bwana, hilo ndilo litakalo elekea. Na kwa kuwa kesho kutwa nitaenda na mwenyekiti wa kudumu hapa. Umeona bwana, huyu jamaa namjua alikuwa mnene. Kaipenda Simba kakonda.
Wapi wewe, angalia
Ndio, wewe umependa Simba umekonda. Huyu si ndugu yangu.
Wapi nazidi kunenepa, angalia msuli.
Hamna.
Tunaangalia msuli, angalia msuli mtangazaji huu.
Huyu jamaa kakonda.
Bwana, wape salamu.
Hamna. Wewe hata
Mimi nakwambiaje, salamu yangu kwamba watu wa Simba Mnapocheza na Kaizer Chiefs hamwendi kambini. Simba kuanzia juzi timu haionekaniki, eti iko kambini, kisa wanaogopa kufa uwanjani, kwa sababu nawakaishia watu wanene. Simba kesho kutwa wasije wakaenda uwanjani, watabebwa na wengine watakufa, wataacha watoto wao. Kwa hiyo mimi nakuambia ndugu mtangazaji, kesho kutwa nashinda goli 3, narudi na ushindi kama na siku hiyo ndio natangaza ubingwa.
Mwenyekiti, mnakula tatu sio?
Sio tuna hawa wanatamka kuna kula.
8 kwa 3 ngapi?
Neno zuri ni kufungwa. Angalia wanapokosea wanakuambia tunakula. Yaani wana njaa hawa. Sasa waache wakae na njaa yao. Lakini mimi nina imani kwamba ninawafunga goli 8. Wala usio na wasiwasi mtangazaji. Kwa sababu gani? Hawa wanaukosea mpira ndani ya nchi hii na hawa wanabebwa na hii nembo ya taifa. Bila nembo ya taifa hii hawa sio. Na angalia hata wabunge juzi wamezungumzia wabunge wa CCM kwamba tusubiri mechi ya kesho kutwa tarehe 8, baada ya hapo Jumatatu tutakuja kukaa mezani. Lakini na imani wanajua upande mmoja umeelemewa. Yanga wamechoka. Yanga zofu lihali. Yanga sio timu ile tulitegemea Yanga Afrika. Sasa hivi ni da Yanga Afrika. Na ndio maana majina yake yote matatu wanayo. Akikosa ubingwa timu ya wananchi we. Akikosa ubingwa bingwa historia. Akipata ubingwa da Yanga Afrika. Kwa hiyo ina maana waache tu wazuge zuge. Naomba tuongee na wasemaji wenzangu wengine ili tuendelee nao.
Baba, utazuia 8 au mtaongeza tatu? Kuna shida hapo.
Hawa jamaa kinacho hata tunaambia kwamba mnaenda kula goli hizo. Hawa jamaa wanapenda kula, ndio maana unasikia kila saa anasema mpira kachumbari, sijui biriani. Kwa hiyo jamaa wanapenda kula sana hawa. Umeona bwana? Ndio maana tukasema wanaenda kula goli hizo 3. Umeona bwana, kwa sababu hawa jamaa wanapenda kula kula, mara biriani. Sasa kuna biriani pale.
Alafu atuambie Yanga ni ya nani?
Yanga ni wananchi, ni timu ya wananchi. Sasa Simba inakaa
Wananchi ambao wanakula mlo mmoja kwa siku.
Bana, tukutane tarehe 8.
hamna shida. Mimi nakwambiaje?
Tumalize utatu.
Simba Z. Simba Z. Wanaenda kucheza na Kaizer Chiefs, hawaendi kambini. Wanaenda kucheza na Yanga, wanaenda kambini. Sasa kuna niafu wako Handeni kwa mganga. Unaona?
Mganga kweli?
Hayo maneno ya Yanga maana wamekosa nauli ya kusafiri sasa hivi mganga wao yuko Gongo la Mboto, kama ajui mimi namlipia nauli nampeleka.
Wao hakika goli ngapi? Wanasema 8.
Nani? Yaani katika historia kuanzia kwa Nyerere mpaka kufikia kwa mheshimiwa marehemu hayati, anayefungwa ni Yanga tu. Yaani Yanga amepigwa 4 kwa marehemu, kapigwa 5 kwa Jakaya, kapigwa 6, kapigwa 6 kwa Nyerere, kapigwa yani idadi zinakuja hivi.
Lakini wenyewe wanatamba kwamba wale wafunga Zanzibar.
Hayo matambo ndio yale ya mzee nani kule alitoka akaangalia upepo akaambia Manji anarudi, wakapiga makofi. Ah, matambo maneno ya kawaida. Hasa kama yeye mwenyewe anajiita mwana Yanga, wachezaji wake hawajui. Kakazana Mwarabu, Mwarabu Yanga nani? Yaani anajiita Yanga huyu. Afu wachezaji wake hawajui. Taja majina, namba 1 Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, ana mbadala ana mpinzani. Apate majeruhi toka alivyotoka mwenyewe anajua. Namba 3 Shabalala, namba 4 pale Pasco Wawa, namba 5 baba mwenye nyumba mwenyewe akimwolaga aga anamwamkia. Wamempa jina nusu mtu nusu roboti.
Kabisa.
Eh?
Unawapa salamu gani?
Kina nani? Hawa salamu za kawaida, yani hawa hawana lolote. Kwa sababu gani? Yaani leo hii paka mwenyekiti amekuwa kama mdoli wa dukani. Ukimvesha nguo za kike anapendeza, za kiume anapendeza. Mara ya mwisho nyinyi kama waandishi wa habari mmeongea na Mshindo Msolla lini?
Baba, ni kwetu tumeongea naye.
Hawa jamaa wanaongea tu kwa sababu wanalolizungumza walijui, kwa sababu wanatapatapa. Mimi nakwambia kwamba Kisinda mmoja wale wazee watatu. Kisinda mmoja wale wazee watatu. Sasa ndio maana nakwambiaje, hawa jamaa wasiongee yasiyowahusu ndani, tuongelee mpira. Wewe unamwongelea Mshindo ndiye atakayecheza pale uwanjani. Mimi nakwambia kwamba kuna Yakuba akikulalia hivi nani wale wazee tu wakwenda. Umeona bwana, kwa pembeni kuna nani Mwarabu kama nilivyo naongezea kutaja Mwarabu. Kalinyuzi mseme. Kwa sababu nimemwambia Mwarabu anachanganyikiwa sana, nampa jina lake kabisa Kalinyuzi. Sasa Kalinyuzi huyo huyo. Kwani kaimu mwenyekiti wetu sivyo anavyomtaja? Anasemaje?
Anaitwa?
Anaitwa nani?
Anamwambia yeye ananyosha kabisa, anasema Kalinyuzi.
Ustazi, unaitwa nani wewe?
Bana, mimi naitwa Ramadhani.
Tukutane tarehe 8 sio?
Tarehe 8 sio tatizo kwa sababu na wachezaji wanne ambao wote wana idadi kubwa ya magoli. Yaani mimi nimefunga magoli 48 ambao hayana deni. Yaani nina nusu ya magoli yao wao. Yeah, yani wao na 24, mimi na 48. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na steka mwenye goli 11, na steka mwenye goli 10, na mtu mwenye goli 9, na mtu mwenye goli 7, na mtu mwenye goli 6, na mtu mwenye goli 4. Yaani karibu wachezaji wote wa Simba wana magoli. Hadi Shabalala ana goli. Kwa hiyo na mimi na waasa hawa kwa sababu jezi zile wamenunua kwa bei kali, wasizifiche. Waje nazo tuonekane.
Tuonekane nyekundu na kijani ipi inapendeza zaidi. Na imani nyekundu tutatisha zaidi kutokana na ubora tuliokuwepo nao kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka nyumba tunayoishi, tuko vizuri. Kwa wasiogope, waje tu relax. Mpira burudani. Si kuburudika tumezoea, na ndio maana sisi tukikosa burudani tuwapelekana jela. Kama nao wanataka wapelekane jela. Namalizia hivyo.
Hapa pembeni alikuwa ni mwenyekiti wa tawi hili. Au sio? Mwenyekiti wa kudumu, amepewa mwenyekiti wa kudumu kwa sababu, lakini yeye ni shabiki wa Simba. Labda makamu wako ni shabiki wa Yanga nini?
Ni shabiki wa Yanga ndio anaitwa Doto Kimbwanga.
Kuna mweka hazina kabisa hapa.
Ya, yupo.
Okay. Kwa hiyo hapa ikitokea labda mechi na nini Simba na Yanga mnakuwa pamoja.
Wote wapo. Huwa mara nyingi tunakutana kwa pamoja, alafu tunachukua gari moja ndio tunaenda uwanja wa Taifa. Tukifika pale ndio tunagawana. Wanaenda upande wa kushoto, wanaenda upande wa kulia, wanaenda. Lakini hapa tukija tunakuwa pamoja wote, tunaunganisha tawi moja.
Okay. Okay.
Na
Lakini baada sasa labda mechi inamalizika matokeo yanakuwa tofauti, huwa mnarudi pamoja na ushirikiano unaendelea, au kuna baadhi ya watu wanakimbia kimbia wanakuwa hawaonekani kwenye kijiwe?
Unajua hizi Simba na Yanga za sasa sisi tumezichukulia kwa sababu wengine ni watu wazima kidogo. Kwa hiyo tumechukua kama ni changamoto ya kuleta manufaa katika kuwa pamoja. Hatujachukulia kama ni uadui fulani hivi kwamba tumeweka katika ule umoja wetu ambao wameishi nao viongozi wetu wakina Mzee Kilomoni, wakina marehemu Mzee Kanani, mzee nani wote hao. Kwa hiyo ndio maana tumeweka pamoja ili tuweze kukutana pamoja. Lakini baada ya mpira kuisha tunaendelea na mambo yetu ya kijamii kama kawaida, kwa sababu hiki ni kikundi rasmi ambacho kimesajiliwa ndani ya Karume Center Coffee, ikiwa tunafanya mambo ya kuchambua chambua mpira na kuweza kuongea. Kwa hiyo inaweza tukatoa wigo kwa watu ambao wanaweza kuhitaji wachambuzi wa kujitegemea katika media, wanaweza wakaja hapa wakatukodi au wakatuchukua wakatushawishi, tukaenda tukaongea nao mawili matatu. Nadhani nina imani mtangazaji, unajua wachambuzi wengi wametokea humu humu, lakini kutokana na utaratibu ambao upo hapa Karume Center Coffee.
Kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana, na hiyo ndio Simba Sports na hiyo ndio Yanga Africa.
Lakini mtu anayejiunga na nyinyi ni lazima awe anajua kuchambua mpira, lakini lazima awe na mapenzi kabisa ya mpira, kwa sababu kuna mashabiki wengine ni wakorofi, ukimpiga kijembe kidogo anarusha ngumi.
Asante, tuna wana saikolojia. Unavyoona Simba ilivyo iko na watu wa saikolojia, Yanga hawana. Lakini Simba tumeamua sisi hapa kikundini tuna na saikolojia. Kwanza tunamwangalia huyu anaipenda Simba kwa 20%, anaipenda Yanga kwa 20%, akizidisha tu 51 tunamuungua, hatufai kwa sababu ataleta mambo ya kutukanana, ataleta ugomvi. Kwa hiyo sisi hapa tulipo kama kikundi tunapenda mpira kwa 40%, ikiwepo na mimi mwenyewe. Asilimia hizo zilizobakia 60 ni Mwenyezi Mungu na familia yangu na watoto wangu na baba zangu au na wengineo, lakini katika masuala ya mpira ni 20% tu, mtangazaji. Na ina imani hiyo, mwanasaikolojia akikuona umezidisha tu kupenda, tunamtoa pembeni, tunamwambia tukuhitaji. Tunataka watu wanaopenda Simba na Yanga kwa 20% peke yake, kwa sababu yule ataweza kuvumilia matokeo yoyote atakayopata. Sababu ukiangalia kama Simba ilivyo sasa hivi, itokee Yanga anatufunga, maana ni mbingu na ardhi. Unaona, tutaanza kusachiana uchawi. Sasa hao sisi hatuna. Si Yanga akishinda tunaita kwamba ni moja ya mchezo na ni matokeo ya mchezo, tunaheshimu. Tutaangalia lengo letu. Bali tu baadhi ya washabiki ambao watazidisha upendo ndio wale ambao wanahama sasa. Wanakuambia haiwezekani, ni uchawi. Yanga akishinda ni nafasi amepata, ameitumia, is okay. Lakini ukitoa asilimia makaratasi, ukimpata Mwalimu Kashasha, ukimfuata Alimayai, watakwambia asilimia nyingi Simba hana nini? Anashinda mechi hii kwa asilimia nyingi. Sasa baada ya zile asilimia ukimpa Simba 85%, zile 15 pia zinaweza zikafanya kazi, Yanga Afrika akapata matokeo ya ushindi. Lakini sio matokeo ambayo ni endelevu, sio matokeo ambayo aliyapanga, ni ya kustukiza. Kwa hiyo mstuko upo. Kama leo nina imani hata Madrid leo atatumia upeo wake mkubwa sana kupata matokeo leo ndani ya Chelsea. Nina imani Chelsea leo hatoki sababu mtu mzima yule.
Okay, asante. Kuna shabiki mwingine naye anataka kutia neno. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa nilikuwa nataka nimuulize mjumbe aliyekuwa anachangia. Sasa hivi tumeona kuingia kwa Bernard Morrison kwenye mechi hizi mbili za Simba alikuwa analeta impact kubwa. Je, yani mfano angekuwa anapata wasaa wa kumshauri kocha, je, anaweza kumshauri kwamba Bernard Morrison aanze kipindi cha kwanza au aendelee kukaa benchi ili awe anausoma mchezo, akiingia ndo abadili matokeo? Asante.
Asante. Na imani Chuck Norris au Gomez ana akili timamu na ana akili nyingi. Anajua kabisa kwamba tumemchukuaje yule mchezaji kutoka Yanga, tumemchukua kwa vita, kwa kesi kutoka mahakamani, si ndio? Kwa hiyo lazima tutampa dakika zake kadhaa, hawezi akaanza kwa kocha yule. Kwa sababu gani? Saikolojia ya Bernard Morrison, jinsi mwalimu alivyomsoma, kwa mujibu mimi nilivyomuona katika baadhi ya mitandao, anamuona Bernard Morrison ni hatari, ukimpa dakika 30 tu zinamtosha. Kwa hiyo nina imani hawezi kuanza moja kwa moja kutokana na ile nini, ile valve iliyokuwepo ndani ya klabu ya Yanga na Simba. Kwa hiyo atapewa muda mchache tu, kuanza ni ngumu.
Yeah, ndio hiyo tumeweza kumuonyesha.
Okay, asante sana. Wewe ulikuwa unatutazama kupitia hapa The Judges Media, na hao ndo mashabiki wa Simba pamoja na Yanga kuelekea mtanange mkali ambao unaenda kupigwa siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 8. Macho na masikio yote yatakuwa katika dimba la Mkapa kushuhudia nani ataibuka mbabe, Simba au Yanga, au yatajirudia yale ya tarehe 8 ya mwaka 2021, mwaka 2020. Yote tunawaachia mashabiki, na wengi wanaojua mpira na wanaojua dabi wameweka asilimia 50 kwa 50. Nani ataenda kushinda? 50 kwa 50 ni Yanga au Simba? Tunaachia mashabiki mpaka siku nyingine tutapokuletea haya matangazo. Lakini hapa tulikuwa maeneo ya Karume, kijiwe cha kahawa na kashata, hapa zinapatikana huduma hizi jijini Dar es Salaam. Asante na kutakia siku njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.